Halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ikiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba tuungane pamoja katika mwendelezo wa episode hii ya 13. Bado kuna vingi vingi vikubwa ambavyo vitakuacha mdomo wazi utakaposikiliza hii simulizi, lakini pia utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Nimeamua kushare ushuhuda huu ili uweze ukaponye maisha yako, ili uweze kubadili maisha ya watu wengi ambao najua kuna watu wanapitia mazingira ambao kama mimi nimeyapitia, lakini pasipo kujua bado wanajikuta wapo katika mazingira kama hayo. Basi ungana nami katika mwendelezo wa episodi ya 13. Basi ni yule mzee ambaye nilikuwa namuulizia mzee mmoja ana ndevu na anavaa bagarashia. Kiukweli kila mtu nilikuwa nikimuulizia alikuwa akiniambia kwamba kwa mazingira ambayo unaelezea hayo, kumpata mtu ambaye unamtafuta ni ngumu sana, kwani watu wanaovaa bagarashia ni wengi na watu ambao wanakuwa wenye ndevu ni wengi. Kwa hiyo kwa mtindo huo ni ngumu sana kupata huyo ndugu. Kiukweli nilifika muda, ilikuwa mida ni ya saa 2:30 mpaka saa 8 nilikuwa sijaweza kufanikisha kumpata ndugu yangu. Hivyo nilianza kuingiwa na hofu. Basi akili yangu ilikuwa ikinituma kuwa ikishindikana itabidi niweze kwenda kuulizia vyombo vya habari ili niweze kujitangaza kwamba nimepotea, lakini siwezi kurudi tena Mkuranga nikaendelea na ile kazi ambayo nilikuwa nakiifanya. Basi muda ulizidi kusonga mbele, na ilipofika mida ya saa 12 niliweza kukutana na kijana mmoja maeneo ya Msili pale Kinondoni shamba. Nikamuelezea, akaniambia unajua unapoelezea kumpata mtu wa design kama ambavyo unaelezea wewe ni ngumu sana, lakini kuna mzee mmoja ana vigezo hivi ambavyo wewe umevitaja, labda nikuelekeze uende ukamwangalie kama ni yeye. Kiukweli nilishukuru sana. Akaniambia nikikuelekeza uweze kufika. Basi aliweza kunipeleka mpaka kwa yule mzee. Nilivyofika kiukweli sikuweza kuamini, kwani yule mzee ambaye nilikuwa nikimuulizia alikuwa ni yeye. Kiukweli nikamuelezea yule kijana, nilimshukuru sana. Baada ya kuachana naye yule mzee nikamuelezea, bwana, mimi nilikuja Dar es Salaam, tulikuja na wenzangu watatu, lakini mimi nikapelekwa sehemu fulani, lakini mazingira ambayo nilikuwa nafanya kazi yalikuwa ni magumu sana, hivyo nikaamua kutoroka, nikaamua kuja kutafuta ndugu zangu hapa. Akasema, da kijana, pole sana. Na yule mzee aliweza kunipeleka kwa kakaangu. Nilikuwa nishangaa sana mazingira ambayo nilikuwa napita, yani ni yale yale, lakini nilikuwa nashindwa kujiuliza ni kwa nini nitakuwa nimepitia katika yale mazingira. Basi aliweza kunipeleka kwa kakaangu na mimi niliweza kufika. Ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kunisikiliza hii episode, tukutane katika mwendelezo wa episode ya 14. Bado.